Mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi kama ilivyo desturi, wakati kama huu kuanzia saa 4 kamili hadi saa 6 kamili tunaingia kwenye kipindi Dawati la Lugha, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujadili, kujifunza na kufahamu mengi zaidi ambayo yanafanyika katika harakati za kukifanya Kiswahili kiwe bora zaidi, wala sio zaidi bora. Mtazamaji, leo studioni awamu ni tatu. Awamu ya kwanza tutakuwa tukijadili masuala tofauti, awamu ya pili vile vile tutakuwa tukijadili masuala tofauti, alafu katika awamu ya tatu tutakuwa tunaangazia masuala mengine tofauti. Popote pale ulipo, karibu zaidi. Kama we ni mwanafunzi, ni mwezi wa Disemba, mwezi wa mwisho kabisa mwaka huu wa 2018. Sijui kama ulikuwa umejipanga vipi, wengine walikuwa wameangazia masuala mengi ambayo walitarajia kuyatimiza. Sijui kama tayari washatimiza ama wengine bado wanangoja ngoja kwamba siku hizi ambazo zimesalia kabla ya mwaka huu kutamatika wataweza kuyatamatisha masuala hayo, ama yamegonga mwamba kwa maana kwamba yatakuwa yakifanyika mwaka kesho. Nazungumza kuhusu zile ratiba zako ambazo ulikuwa umezipanga zimetamatika ama vipi, mtazamaji? Kwa wanafunzi ambao wameshamaliza mtihani wa kidato cha 4 wakisubiri subiri matokeo, hapa ndio nyumbani mwawe kuweza kujadili na kufahamu masuala mengi. Kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la 7, hapa vile vile unaweza kuendelea kujifunza mengi zaidi, manake wakati ambapo mnafunga shule hapa si hatufungi, tunahakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kujifunzwa, Kiswahili kinaendelea kukua na bila shaka Kiswahili kinaendelea kuwa bora zaidi. Mwelekezi wetu anajulikana kama Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang, na hapa studioni nina mwalimu. Mwalimu, kwanza kabisa malengo yako ya mwaka huu kuna baadhi ushayatekeleza ama yoyote yale ama malengo yote yale bado hujayatekeleza?
Nakuambia hata kabla mimi pengine kuanza kusema malengo yangu, nimeona katika mtandao mahali fulani ya kwamba mwaka jana,
Na mwaka huu naam.
mwaka huu mapema mapema kuna jamaa walikuwa kanisani, alafu pastor akaomba akasema kwamba kufikia Novemba utakuwa na gari, utakuwa umepata vitu kama hivyo.
Naam. Utakuwa na gari, utakuwa na mke.
Sasa nikaona kuna wasichana fulani wamesimama bwana, wameshika mawe. Yuko wapi yule mhubiri aliyesema kwamba kufikia Novemba nitakuwa niko na nyumba, vitu kama hivyo.
Kwamba
Lakini mimi baadhi ya malengo yangu ndio mwaka bado haujaisha, lakini bado
mwaka bado hujaisha. Kwa hivyo kwako bado mwaka mbichi zaidi.
ungali mbichi, ndio nadhani kufikia mwisho mwisho kwa matarajio yake Mwenyezi Mungu, kudra zake, nitakuwa
Yanaitwa kujitia matumaini. Lakini ukweli ni kwamba kitu cha kwanza ambacho nilikuwa najua kwamba utataka kufanya, ulikuwa umesema kwamba mwaka huu hautakamilika kabla haujapata jiko.
na kujiliwaza pia
Umepata jiko?
mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo nadhani yuko nyumbani pale ananitazama na kusikiza kipindi hiki.
Alipata jiko mwaka huu.
Mimi ndimi kupata jiko, nikapata jiko, akapata nyumba.
Ulipata jiko mwaka huu? Alipata jiko akapata nyumba. Anaitwa nani? Atafurahi zaidi wakati ambapo utamtaja kwa jina lake.
Kipenzi changu hicho cha rohoni, Nerea Awori Atulo.
Nerea Awori Atulo.
Awori Atulo.
Hata mimi nimepata jiko. Nimepata jiko.
Nashukuru kumbe mawazo yangu na
Lakini jiko hilo la kupikia tu. Lakini jiko tu.
Lakini nakufahamu mara nyingi wewe sehemu kama zile, pengine tutamuomba kaka Fredi atakuja kuombea mambo fulani.
Kaka Fredi sasa niombee nini? Ikiwa yeye mwenyewe ndio huja kwangu kutafuta mawaidha, majiko kidogo, tufanye hivi tufanye hivi.
Mawaidha.
Hata hivyo, kwa faida ya mtazamaji ambaye pengine ni mara yake ya kwanza kuweza kukuona hapa na vile uliweza kumfahamisha kwa mwanafunzi ambaye ndio kufunga funga shule anafika kwa mara ya kwanza akitizama runinga ya West TV anashangaa hapa vipi mwalimu anaitwa nani, kutoka wapi, kwa faida yake.
Naam. Nashukuru sana, hapa ndipo tulipo na utazame vile tulivyo. Mimi naitwa Mwalimu Jeremiah Atulo Andale. Andale ndilo jina la baba yangu mzazi. Alafu nafunza shule ya St. Anns Kiminini, mwalimu wa Kiswahili. Najulikana sana kama Chonyi bin Chonyi. Nasikia kuna wakati fulani nilikuja nikazungumza hivyo ukanileta kipindi.
Chonyi bin Chonyi. Chonyi bin Chonyi.
Lakini ndilo jina la kikazi, lakini Chonyi bin Chonyi.
Mwalimu, tuanzie pale bwana Chonyi bin Chonyi. Nakumbuka mwaka jana baada tu ya kumalizika baada ya kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa darasa la 8 KCPE, alifika hapa mwalimu Fred wa shule ya upili ya St Anns Kiminini, akaja na matokeo mazito.
Ya wanafunzi wa mwaka huo, na ilikuwa kwamba kila mwanafunzi alikuwa amepita somo la Kiswahili. Naambiwa kwamba mwanafunzi wa mwisho mwaka huo alikuwa amepata 62 kama sijakosea.
Kitu kama hicho kabisa.
Sijui mwaka huu vipi, manake sijaona ukija na mfululizo wa karatasi ama mfululizo wa kila jina la mwanafunzi, kumaanisha kidogo shughuli mwaka huu zimegonga mwamba ama vipi?
Jumamosi ipo, tutakuja nayo, maanake unajua Jumamosi hii tumefahamu kabisa, lakini Jumamosi hii imenipata pengine ikiwa sehemu nyingine, kwa hivyo matokeo yalipotolewa bado sijarejea pale shuleni, lakini tumefanya vizuri sana.
Bado hamjafahamu fahamu vizuri vizuri. Ah, mwalimu, mwalimu,
Tumefanya vizuri.
mwalimu, mbona nakushuku? Kwa sababu inafaa hata ukiwa mbali lazima unajua ratiba vipi.
Kabisa, ratiba ipo. Kiswahili kimefanya vizuri zaidi katika shule hiyo, wanafunzi wamefanya vizuri zaidi.
Naam.
Wale ambao wanajua shule hiyo pale, mahali penye shule ipo wanaweza wakaniunga mkono.
Wanajua.
Imefanywa vizuri sana, lakini juma lijalo inshallah tukija tunaweza tukaja nayo hapo matokeo yayo hayo tuwasomeeni.
Naam. Asante sana Mwalimu Chonyi bin Chonyi akiangazia masuala tofauti tofauti.
Binchoni. Naam.
Na hapa leo mtazamaji, katika awamu ya kwanza tutakuwa tukiangazia usemi, na hapa tutakuwa tukijadili usemi halisi na usemi taarifa, mtazamaji uweze kujua tofauti iwapi.
Usemi.
Lakini mwalimu, kabla tujasonga mbali zaidi, kabla tujaingia katika masuala ya usemi taarifa na vile vile usemi halisi, kuna mtazamaji ambaye atajiuliza, tukizungumza kuhusu usemi, kabla tujaingia kwa taarifa na halisi, usemi ni nini? Alafu tukiangazia angazia kwa undani zaidi baadaye.
Nashukuru. Usemi moja kwa moja, hata yale ambayo tunajaribu kufanya hapa tunazungumza. Kwa hivyo usemi ni mazungumzo, yanaweza kuwa mazungumzo ya mtu binafsi ama mazungumzo ya mtu mwingine, wewe unajaribu kuyatoa ama unajaribu kutoa taarifa ya mazungumzo ya mtu fulani. Pengine vile tumekuwa na Sakali tuseme pale nje kusema kwamba anaingia awamu ya pili. Kwa hivyo tunaweza tukaja tukasema kwamba Sakali amesema kuwa atakuja awamu ya pili. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya usemi ama uneni tuseme hivyo. Ndio kitu ambacho nataka angalau tuweze kushughulikia kwa sasa.
Tushughulikie kwa sasa. Tuanzie wapi? Tuanzie kwa usemi halisi. Usemi halisi, vipengee muhimu tunapoangazia usemi halisi kwa faida ya mtazamaji na vile vile tukizidi kusonga mbele.
Naam.
Usemi halisi.
Naam, nashukuru sana. Usemi halisi ni usemi ambao ama ni uneni ambao umezungumzwa na mtu binafsi moja kwa moja. Vile ninavyofanya hivi, huu ni usemi halisi ambao unakuja, wazungu wanasema direct. Kwa hivyo ni usemi halisi. Kwa hivyo usemi halisi hautumii vinukuzi. Hakuna mahali ambapo tutasema basi natumia vinukuzi. Ni usemi wa moja kwa moja wa mzungumzaji ambaye hujitokeza katika nafsi ya kwanza. Na katika nafsi ya kwanza kila kitu kinakuwa kama pengine leo inabaki kuwa leo, kesho itabaki kuwa kesho, juma lijalo litabaki kuwa juma lijalo.
Leo.
Maana ni usemi halisi. Kipengee muhimu ambacho huwa tunajaribu kuangazia katika usemi halisi ni kwamba huwa hakitumii vinukuzi ama alama hisi. Zile hisi zile zinajitokeza moja kwa moja tu unapozungumza. Lakini usemi taarifa lazima tutatumia zile alama za unukuzi ama alama za uakifishaji. Naam mwalimu.
Pengine ukitupa mifano baadhi ya misemo wakati ambapo tunaangazia usemi halisi.
Naam.
Naam.
Usemi halisi kwa mfano naweza kusema kwamba nitafika shuleni leo asubuhi.
Naam.
Huo ni usemi halisi. Nitafika shuleni leo asubuhi ili tuangazie maswala mawili matatu ambayo yanaweza kukuza shule yetu. Kwa hivyo huo ni usemi halisi.
Halisi. Naam.
Lakini tukiweka katika usemi taarifa, sitakuwa mimi ambaye nitakuwa nikizungumza.
Utakuwa unazungumza yale ambayo yalisemwa na mtu tofauti.
Yalisemwa na mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo lazima yatanukuliwa. Kwa hivyo mimi nimesema kwamba nitafika shuleni leo asubuhi. Mtu mwingine atakaponukuu yale maneno yangu atasema kwamba mwalimu alisema kuwa angefika shuleni siku hiyo asubuhi.
Naam.
Kitu kama hicho. Kwa hivyo kuna vipengee fulani fulani ambavyo huwa vinabadilika tukitoa katika usemi halisi tukiweka katika usemi taarifa, huwa vinabadilika badilika. Kwa mfano kama leo, neno leo linabadilika linakuwa siku hiyo. Siku hiyo. Mfano tu katika sentensi kwamba nimefika West TV leo asubuhi. Aha. Kwa hivyo usemi taarifa, mtu atatoa ile taarifa ambayo nitakuwa nimezungumza. Kwa hivyo atasema mwalimu alisema kwamba alifika West TV siku hiyo.
Naam, naam.
Sasa hatasema ati leo, atasema siku hiyo Asubuhi. Kwa hivyo leo hubadilika inakuwa siku hiyo.
Mwalimu, tukisalia pale pale kwa usemi halisi, umezungumzia pakubwa zaidi kuhusu wakati ama muda unasalia kuwa vile vile. Pengine bado tukizamia usemi huu halisi kwa mtazamaji na vile vile mwanafunzi ambaye anatizama kwa hivi sasa, masuala mengine ambayo yatabainisha kwamba usemi huu ni usemi halisi, kando pengine na muda na wakati ama siku, ni masuala mengine yepi ya kuweza kuangaziwa ili kuweza kubainisha kwamba huu ni usemi halisi?
Licha na kuangazia muda, ni kuna sehemu nyingine pia nafsi.
Naam.
Nafsi hubadilika. Nafsi nimesema mara ya kwanza kwamba huwa inakuwa katika usemi halisi, nafsi inakuwa ni ile ya nafsi ya kwanza. Lakini usemi taarifa, nafsi ambazo zinatumika pale mara nyingi ama ghalabu, nafsi ambayo inatumika katika usemi taarifa ni nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu. Kwa hivyo nafsi hubadilika mahali pale.
Naam.
Viashiria pia ama vile vivumishi viashiria pia vinabadilika. Hapa inabadilika kuwa hapo au pale. Kwa hivyo katika kule kudurusu, maana kwa wakati huu tuko tunadurusu, tuna wanafunzi pale nyumbani. Hizo ndio baadhi ya vitu ambavyo ama hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo huwa vinaangaziwa zaidi wanapotahini huu mtihani. Naam.
Na pengine lugha ambayo inatumika kama ni Kiswahili, kwa wakati mwingine utapata kwamba katika usemi taarifa utapata kwamba wanapoweka katika mabano lugha mbili ama changanya ndimi zinakubalika wakati ule, lakini katika usemi halisi pengine tukiangazia lugha ambayo inatumika pale, je, ni lugha sanifu, lugha rasmi ama lugha ambayo inaweza changanywa vile vile?
Inategemea na ile sajili ambayo umeamua kuitumia. Kuna lugha ambayo ni ya siasa, inaweza ikatumika pale moja kwa moja vile wanavyo wasilisha ujumbe wao. Kwa hivyo ujumbe wao unaweza aidha ukawasilishwa katika lugha ya Kiingereza ama lugha ya mama. Lakini kitu ambacho tunajaribu kukiangazia ni kwamba yale maudhui yanajitokeza vipi katika yale mawasiliano ya yule anayeongea. Alafu pia na umesema kwamba kuna kuchanganya ndimi, zipo ni mojawapo pia, lakini sasa pale katika sarufi mambo na kuchanganya ndimi huwa haitumiki, lakini katika fasihi inaweza ikatumika. Kuna swala ambalo huwa linatatiza sana wanafunzi na niliona pia waliletwa katika mtihani wa KCPE, jinsi ya kupanga hayo maneno kama yameletwa katika uwakifishaji. Likawa swali kama, walileta swali kama naam, akasema nitakusaidia. Sasa walikuwa wanaangazia uwakifishaji, alafu pia sentensi itaanzaje katika sarufi, herufi kubwa au herufi ndogo.
Naam.
Kwa hivyo likawa ni neno la kuchanganya changanya pale. Kwa hivyo sentensi ikawa kama hiyo, naam, akasema. Kwa hivyo neno naam alilisema ile neno, kwa hivyo litanukuliwa, tutalinukuu naam, na litaanza kwa herufi kubwa.
Kubwa.
Naam akasema. Akasema linaweza linaanza kwa herufi ndogo. Naam akasema, kuna kule kupumua. Nitafika. Kwa hivyo nitafika utaanza kwa sentensi yako utaanza kwa herufi ndogo.
Ndogo.
Hivyo pia kunradhi, kuna wakati mwingine pia huwa tunaanza sentensi hizi. Kuna wakati mwingine unaweza ukaanza na maneno yaliyosemwa na muhusika. Unapoanza maneno yale yaliyosemwa na muhusika lazima utaanza kwa herufi kubwa.
Kubwa.
Alafu utatia kile kikomo baada ya yale maneno kuyanukuu. Mfano kama niletee pengine miwani, niletee miwani nivae. Niletee miwani nivae. Nitaanza kwa herufi kubwa, ni ile itaanza kwa herufi kubwa, alafu kuna kikomo pale. Alafu baada ya kikomo, iwapo neno ambalo linaanza pale ni nomino halisi, ile nomino ya kutaja mtu moja, mtu, mito, vitu kama nomino kama hiyo itaanza kwa herufi kubwa. Lakini kama tutaanza kwa maneno tu mengine, kwa mfano nitaleta kitu kama hiki: niletee miwani nivae, koma, mwalimu aliitisha.
Kwa mfano? Naam.
Mwalimu aliitisha. Kwa hivyo neno mwalimu litaanza kwa herufi ndogo.
Ndogo, naam.
Lakini niletee miwani nivae ama niletee miwani nisome, Gabrieli akasema. Kwa hivyo pale lazima tutaanza kwa herufi kubwa.
Kubwa, kwa sababu ni nomino.
Maneno hiyo nomino hiyo.
Naam.
Kwa hivyo ni baadhi ya vipengee ambavyo huwa vinaangaziwa sana katika usemi halisi na usemi taarifa.
Na kumekuwa na tatanishi ama hali tatanishi wakati ambapo kuna kiulizi na manake wakati mwingi kiulizi kulingana na wataalam na wadadisi wanasema kwamba neno lolote baada ya kiulizi, hata ukiweka pengine sijui kama unaweka kipumuo ama baada ya hapo ni lipi linafuata.
Naam.
Manake wengi wanasema kwamba kiulizi neno lolote litakalofuata huanza na herufi kubwa.
Herufi kubwa.
Pengine uweze kuangazia pakubwa zaidi swala hili, ikiwa vile vile unaangazia usemi halisi, usemi taarifa, kiulizi wakati ule kwa faida ya mtazamaji.
Kabisa. Kiulizi moja kwa moja kinapowekwa katika mwishoni mwa sentensi, kikiwekwa mwishoni mwa sentensi, kiulizi kinaweza kukaa kama koma.
Naam.
Inamaanisha kwamba sentensi imekamilika. Kwa hivyo kama sentensi imekamilika, utaanza lolote ambalo utalianza pale litaanza kwa herufi kubwa. Hapo huwa kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema hapo nyuma ni kwamba kama kuna kile kipumuo tutaanza kwa herufi ndogo kwa yale maneno mengine isipokuwa nomino zile za watu na vitu vingine. Lakini kama neno lile litamalizika, maana lilikuwa swali. Nani alikupa kitabu? Ushaona? Na mwalimu akauliza.
Mwalimu.
Kwa hivyo nani alikupa kitabu? Kuna kuuliza pale.
Baada ya kuuliza kuna zile
Mwalimu tutanukuu mwishoni kile kiulizi, alafu tunakinukuu kile kiulizi kinaingia kimo mojawapo yale maneno ambayo yalizungumzwa na mwalimu.
Mwalimu
Kwa hivyo kama baada ya kiulizi pale, basi neno mwalimu moja kwa moja lazima lianze kwa herufi kubwa.
kubwa.
Naam. Hilo ni lazima.
Na wanafunzi wengi wamekuwa wakikanganyika zaidi, maanake baada ya kuuliza swali hilo anafunga alafu anaweka kipumuo alafu anaanza na herufi ndogo
Mahali hapo. Kipumua tena. Pale atakuwa ametumia viakifishaji, alama za uakifishaji mbili, na tena atakuwa amepotoka yule mwanafunzi.
visivyo. Naam. Mwaka huu katika mtihani pengine swali hili liliulizwa vipi, kama lilikuwepo mwaka jana, kama lilikuwepo haswa kabisa kwa wanafunzi wa shule za msingi ama darasa la 8, na tutarajie nini pengine mwaka kesho ikiwa swala hili litaangaziwa, unahisi kwamba litaangaziwa vipi?
Naam. Nimeona nimeulizwa swali hili na jinsi vile lilivyoulizwa mwaka huu ni tofauti sana na vile miaka mingine kule nyuma. Miaka mingine huwa wanataka tuiweke moja kwa moja, pengine wanatupa usemi halisi tugeuze usemi taarifa, ama usemi taarifa tugeuze usemi halisi.
Naam. Taarifa.
Lakini mwaka huu walileta sentence wakiuliza ni sentence gani imeakifishwa ilivyo au sahihi.
Sahihi. Naam.
Sasa neno lilikuwa naam, akasema nitakusaidia. Naam, akasema nitakusaidia. Kwa hivyo wakawa wananukuu neno naam, wananukuu neno akasema, wananukuu neno nitakusaidia.
Nitakusaidia.
Alafu ba ama kiteuzi cha ba wananukuu neno naam, wanawachilia lile jingine, wanaanza kwa herufi kubwa, mambo kama yale. Sasa nadhani mtindo umeanza kubadilika.
Naam.
Mtindo umeanza kubadilika. Kwa hivyo mwanafunzi ajue ya kwamba kama kuna kipumuo kimewekwa mahali fulani, sentensi itakapoendelezwa itaendelezwa kwa herufi ndogo. Lakini kama kuna kiulizi kimewekwa, aanze kwa herufi kubwa, kiulizi au koma.
Ndogo.
Okay, tunapowekwa pale tunaanza pale kwa herufi kubwa. Naam.
Swala la kumalizia, manake naona muda wetu umetupa kisogo kabisa, dakika 30 tayari baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Mtazamaji, kipindi Dawati la Lugha, kipindi chako cha kila siku kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili. Tunaangazia pakubwa zaidi usemi halisi, usemi taarifa na mwalimu Chonyi Benchonyi kutoka katika shule ya msingi ya St Anns Kiminini. Baadaye atakuwa naingia hapa mwenzangu Dalmus Sakali, atakuwa vile vile na walimu wakiangazia masuala mengi zaidi katika kitengo cha pili, akidadafua kuangazia kwa undani na kwa kina zaidi yepi ambayo yanajiri. Alafu katika awamu ya tatu mie pamoja na mwenzangu Dalmus Sakali na mwalimu Otieno tutakuwa papa hapa katika awamu ya tatu tukiangazia fasihi andishi, fasihi simulizi kwa undani kabisa ili kuweza kuchanganua masuala ambayo yanaangaziwa pakubwa wakati huo. Lakini kwa hivi sasa mwalimu, pengine la kumalizia malizia pakubwa zaidi, la mwisho ili Kwa fasihi simulizi, fasihi andishi.
Fasihi simulizi,
Fasihi, aha, sawa. Usemi halisi, usemi karibu tayari nishafika katika awamu ya tatu.
usemi halisi na nakwambia akili inakimbia mbio mbio ni kwa sababu ya muda nadhani.
Ndi. Naam, naam.
Sehemu ambazo huwa zinafanya utatanishi ama zinaleta utatanishi katika sehemu hii ya ufasihi na kunradhi, sehemu hii ya taarifa na halisi ni ile ambayo tumeizungumzia.
Taarifa halisi, naam.
Sehemu hii huwa si ngumu, lakini wakati mwingine huwa inatatiza mwanafunzi sana katika sehemu ya baada ya kumalizia sentensi, kikomo ama kiulizi, vitu kama vile. Ni wapi ambapo atatia alama ya uakifishaji ya unukuzi ama mambo kama yale. Lakini kwa ufupi tu tumefanya kutajataja neno lile, nadhani kwamba mambo yako sawa kabisa kwa mwanafunzi ambaye ametufuatilia kwa kina. Kwa kumalizia, mimi kama mzazi ni lazima nitoe wosia wangu au nasaha kwa wanafunzi walioko nyumbani. Nadhani juma lililopita mliwapa jinsi vile wanaketi nyumbani, shughuli ambazo wanazifanya. Kuna kitabu kimoja napenda sana mimi kusoma, kuna kinaitwa Rosa Mystica.
Naam.
Kitabu hiki cha Rosa Mystica, kuna msichana hapo ambaye anaitwa Rosa Mystica yule. Ni msichana baada ya kufunga shule alikuwa katika chuo kikuu cha Makerere. Baada ya kufunga shule akaja nyumbani, akawa na shughuli zake za hapa na pale, kukimbia kimbia huku na wavulana wa hapa na pale. Kufikia wakati walipokuwa wanafungua shule, Rosa Mystica hakuwa sikio halikuwa naye.
Naam.
Alafu tena akawa na kijusi wapi? Tumboni. Sasa vikawa kwamba ni vigumu sana mwanafunzi huyu kurudi wapi?
Shuleni.
Shuleni. Karibu baba yake mnyonge. Kwa hivyo mwanafunzi yeyote aliyoko nyumbani, tafadhali usiwe kama Rosa Mystica katika kitabu chetu hicho. Jaribu uketi nyumbani, saidia mzazi, fanya kazi ya ziada. Kama kuna nafasi nenda ukachezecheze mpira, kuza vipawa vyako tu. Funika kombe, mwanaharamu apite.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite.
Asante sana mwalimu Chonyi bin Chonyi.
Nashukuru baba.
Mtazamaji, tunazidi kusonga mbele, sio mwisho wa shughuli hapa, dakika 33 tu zishatoweka baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Naitwa Billy Gabriel Palinyang, mwelekezi wetu Hiran Mugaisi atatupeleka mapumzikoni japo kidogo tu. Tukirejea itakuwa ni awamu ya pili, wakati ambapo mwenzangu Dalmus Sakali atakuwa hapa bado na walimu wakijadili masuala mengine, lakini kwa sasa Hiran Mugaisi anatupeleka mapumzikoni.